Mungu mwenye nguvu. Tena anasema tumpinge shetani naye atatukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupasa kumpinga shetani na ila zake zote, ijapokuwa anakuja kama simba, lakini sisi tunakuja na neno la Mungu ambalo linasema neno la Mungu ni nyundo ambalo linapondaponda kila uovu. Neno la Mungu ni nyundo tena linapondaponda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tutamponda shetani, atatukimbia kwa uwezo wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi, tunampiga shetani naye atatukimbia. Biblia inasema tumpinge. Tena neno la Mungu ni nyundo, inapondaponda, inaharibu, inateketeza kila uovu. Wapo watu wamejipanga kupigana nasi, ila sisi tuna neno la Mungu ambao ni upanga ukatao kuwili. Yakija majeshi sisi tunayakata kwa sababu tunalo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu likikaa ndani yako, hata shetani akija na staili gani, akija kama simba, sisi tunamleta simba la Yuda. Akileta majeshi, sisi tunakuja na upanga ambao ukatao kuwili, ambao ni neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, neno la Mungu, ukishiba neno la Mungu, hata kama shetani akija, sisi tunampinga. Dakika 10 za ushindi, dakika 10 za mapambano. Leo lazima ngome zianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo ngome zilizosimama, lakini sisi tunasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Kwa sababu neno ninalo, Mungu ninaye, neno ninalo, Simba wa Yuda ninaye, ni nani atakayenitikisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama shetani akija na majeshi yake, mimi nakuja na neno la Mungu ambalo ni nyundo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akija kama simba, mimi namleta simba wa Yuda. Tena akiunguruma, zipo ngome zinaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo ngome zinatikisika. Dakika 10 za ushindi. Mwambie jirani yako, lazima leo tushinde, lazima leo tutoboe. Kila ngome zilizokaa lazima tuzitoboe kwa jina la Yesu. Kila mipaka iliyosimama lazima tuitoboe, lazima tuiangushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana Israeli walipoimba tu, kuta za Yeriko zikaanguka. Nasi tunaenda kuangusha kila kuta, kuta zilizosimama kuweka mipaka katika elimu zetu, katika kazi zetu, hizo kuta lazima zianguke. Haleluya, haleluya! Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Lazima kuta zianguke kwa jina la Yesu. Dakika 10 za ushindi. Leo lazima tushinde, leo lazima tushinde. Amina. Asubuhi tulijifunza maombi ya watakatifu, tukasema ili ufanye.